Niko tayari kupokea maswali kutoka kwa waandishi wa habari na watu wengine waliokuwa huku mbele, wasanii wenzangu, marafiki zangu, mafans na watu wengine wote. Mic ipo. Kwa nilichokiona ni kwamba tuzo sio kucheleweshwa. Unajua wakati wa tuzo hii tulivyoshinda ilikuwa ni kipindi cha holiday. Na unajua holiday ni husubiriwa kwa muda mrefu, haswa haswa kwa wazungu. Sorry. Christmas and Happy New Year ni sikukuu kubwa duniani. Kwa hivyo ilipelekea sisi kuweza kusubiri, kwa sababu vile vile hatukuwa na haraka, kwa sababu tayari tulikuwa tushatangazwa kwamba ni washindi, na mshindi kutoka Tanzania Alikiba, na msanii wa Afrika. Kwa hivyo tulichofanya ni kusubiri na kufuata process ambazo walitupa wenyewe kwamba uwezekano wa kuifuata kule au tukaichukua South Africa. Tukawaambia haina shida, sisi nadhani vizuri itakuwa tukiichukua South Africa kwa sababu tuko na tour South Africa, basi tutakutana naye huko. Na Mungu amejalia muda mzuri ambapo nimekwenda mimi kufanya tour yangu South Africa, nimeweza kukutana na hilo na nimeweza kuicorrect huko. Kwa hiyo lakini hakukuwa na lolote, ila ni kwa sababu tu ya holiday, wanakuwa wako busy na kuweza kushughulika na hivyo vitu mpaka January, February. Yeah.
Ali, una nyimbo nyingi nzuri. Kwa nini uliamua kuirudia Aje na sio nyimbo nyingine kama Lupela ama nyimbo zako nyingine zozote? Kwa nini Aje?
Okay. Kwa nini nimeamua kurudia nyimbo ya Aje? Kwa sababu kazi yangu naithamini sana. Mara ya kwanza nilitoa nyimbo ya Aje, lakini haikuwa, I mean, nilitoa nyimbo ya Aje lakini ilikuwa tayari imeshavuja ile ya kwanza. Nililazimika kuifanya iwe tofauti na iliyovuja, which is ndio hiyo ambayo imetoka sasa hivi remix. Sawa. Tulitakiwa tuifanye hii remix iwe original and then the original iwe remix. Sijui umeelewa. Kwa hiyo nimelazimika kufanya hivyo ni kwa sababu ya nyimbo ilivuja. Na kama nyimbo ilivuja tayari watu walikuwa washaisikia. Tayari watu walikuwa washaisikia, na kama watu wameshaisikia tayari, ili waione mpya lazima utofautishe vitu vingi sana. Na kama ulivyoona katika hii Aje remix imetofautisha vitu vingi, na ukiangalia hata video hatukuweza kufanya exactly, yani video za vitendo na nini, hapana, kwa sababu tayari tushaonesha katika video ya kwanza. So hii ya pili tumeonyesha utofauti wa kucheza, nimewaonyesha watu kama naweza nikacheza nikaleta utofauti mwingine. Na vile vile hakukuwa na shida ya kurudia, kwa sababu tayari nisha promise watu kwamba video, I mean nyimbo ya pili itatoka. Na vile vile kama ilivuja, mapenzi yangu kuwafanyia mafans wangu wapate kitu roho inataka, wapate extra extra Aje, kwa sababu Aje imekuwa nyimbo nzuri kwangu toka nimerudi, pamoja na Mwana, pamoja na Chekecha. Imenitambulisha vizuri kwa sababu ndio nimekuwa nimesainiwa na Sony na imekuwa imenitangaza vizuri na imefanya mauzo mazuri sana so far. Yeah, kwa hiyo napokuwa na nimeifanya remix sasa hivi still bado inaendeleza mauzo ile ya kwanza na hii mpya. Kwa hatukuna sababu ya kutokufanya.
Sawa, umefanya show South Africa, umefanya show Johannesburg, Durban, Pretoria. Kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye performance yako, jinsi unavyo perform?
Honestly, ukiongelea katika upande wa performance, sikufanya ile performance as in performance, always nafanya performance. Nilifanya performance like kama watu waweze kuniona, kusalimia watu. Nilikuwa nafanya club appearance, sio performance as official. Ilikuwa ni club appearance niweze kusalimia watu kwa sababu nilitaka kupanua soko langu jipya la South Africa, kwa sababu South Africa obviously wana muziki wao. Tunajua muziki wa South Africa, sio? Uko tofauti kidogo. Na wenyewe wana play nyimbo zao 90 whatever.
90%, alafu nyimbo za wengine zinakuwa za watu wengine zinakuwa 10%. So wanamuziki wao nadhani unaweza kuona ni kwamba wana support muziki wao. So in order to penetrate lazima ufanye hizo club appearance, utokee kidogo watu waweze kuonaona, na ufanye vitu vingi ambavyo at least collaboration na nini waweze kukupa nafasi ya kusikiliza. Hivyo ndio vitu ambavyo wanataka South Africa. Hiyo ni kitu ambacho kiko wazi mamangu, eh? Kwa sababu wana muziki wao peke yao. Kuna muziki mingi, kuna kwaito, kuna nini, kuna nini, tofauti tofauti. Lakini ukisikia muziki kutoka South Africa, sehemu yoyote wa South Africa utajua kama unatoka South Africa. Si ndio? Yeah.
Sawa, mimi nilikuwa na swali hapo hapo, narudi kwenye hapa kwenye wimbo wake. Ulitumia sababu gani kurudia video ambayo MI hayupo wakati Aje ya mwanzoni ambayo uliitoa wewe ilikuwa haina MI, na tulifanya interview ukasema sababu ya kuitoa ile ni MI kuwa yani hakupatikana kwa muda mwafaka wa kufanya video. Sasa hivi umerudisha ile video tena ambayo ni remix, hatujamwona MI. Shida ni nini? MI ameshindwa kuonekana kwa sababu gani? Au na ulikuwa ni sababu gani ya kuirudia tena hiyo video?
Yeah. Ndio tulitakiwa tuli confirm mwanzo kabisa kwamba tufanye video nyimbo remix ambayo ilivuja na MI, lakini baada ya ratiba za MI kuwa busy, MI huwa ni mfanyabiashara na ni mwanamuziki vile vile, eh? Tunaheshimu kazi yake, maamuzi yake. Kwa hivyo alichokuwa amefanya yeye ni kwamba alifocus katika mambo yake, lakini hatukutaka kuyaingilia mambo yake, maneno ratiba zake namaanisha. Kwa sisi tuliweza kubadilisha na tukafanya hii ya Kifaransa tukamaliza video. Lakini hii ya sasa hivi vile vile tulijitahidi kwa nguvu zetu zote kuhakikisha MI atakuwepo, lakini kuna sababu ambazo mimi mwenyewe ziko nje, sisi wenyewe katika management yangu na mimi mwenyewe ziko nje ya uwezo wetu, kwa sababu tuliweza kukata tiketi mara mbili, I mean namaanisha siku mbili tofauti, siku tofauti. Aliweza kutumia tiketi kwa mara ya kwanza, bahati mbaya alikosa ndege, na pia mara ya pili sijui pia ikakosekana tena akakosa ndege. Kwa hivyo kibinadamu tu, kibinadamu haipendezi. Sio tu kwamba kuonesha kwamba tuna hela ama nini ya kusema tumtumie tena tiketi ya tatu. Tukaona haina shida, we can do this. Au vipi? Kwa we try to do kitu tofauti, na nilijitahidi kucheza na act kama mwana hip hop. Kama mliona mimi sivaagi macheni, ila niliweza kuvaa cheni katika video ya Aje, kuvaa ule uhusika wa mwana hip hop, japokuwa wengi wanavaga mwanani siku hizi, ila imeonyesha kidogo kama huyu sio Alikiba yule ambaye tumemzoea. Alikiba vaagi cheni. Kwa nika act kama mwana hip hop vile vile. Yeah, at least imeleta maana na video imetoka vizuri.
Okay, South Africa sasa hivi kulikuwa kuna lately pamekuwa na machafuko. Lately kumekuwa na machafuko South Africa. And I saw you kwamba ulienda kuongea na balozi wa South Africa, balozi wa Tanzania South Africa. Mliongea nini?
Nilikutana na waziri wa Department ya Home Affairs. Alikuwa kuna tatizo la watoto ambao wanapotea South Africa sana, iko hiyo. Watoto wanapotea, watoto wadogo wanachukuliwa, wanasafirishwa, wengine wanaibiwa, wanatolewa nje ya nchi, wanakwenda wanafanyishwa mambo ya pornography sometimes, pictures, pornography, kazi na nini. Kwa hiyo imekithiri sana kule. Umeona? Kwa utekaji wa watoto umekuja kustukia sasa bila kufanyia kampeni na kuzuia hili swala, utazidi kuendelea kwa sababu ni biashara. Umeelewa? Na wakati kuna movie premiere ya Hidden Figure inafanyika in South Africa, niliweza kukutana na hao watoto ambao wapo katika nyumba moja. Sasa hao wako rescued, wamechukuliwa, wamewekwa nyumba ya pamoja hao watoto ambao walikuwa wametekwa, sasa wamerudishwa.
Bado wanafanya kazi ya kuwachukua wengine ambao wako nje ya nchi. Lakini kitendo cha kugundua South Africa kwamba kuna watoto wengi ambao wanatoroshwa, wanaibiwa kwenda nje. Kumbuka kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimetumika vya kitaaluma, lakini uwezekano wa Tanzania vile vile au East Africa hapa hapa kuwa na tatizo kama hilo lipo, lakini bado halijagundulika. Sisi tumeelewana? Watoto kutolewa hapa na kutoroshwa kwa sababu wenzetu wana vifaa na vyombo vingi vya uchunguzi na nini. Sitaki kusema hivyo, lakini kiukweli hilo swala limegundulika South Africa kwa sasa hivi hivi karibuni, lakini vile vile pia hata hapa Tanzania au nchi yote ya jirani, hilo swala linaweza likawepo, lakini bado watu hawajastukia. Umeelewa kwamba kuna watoto wanatekwa, kuna watoto wanapelekwa nje, alafu wanafanyishwa vitu vya udhalilishaji kama hivyo. Sijui umeelewa. Kwa hivyo pia tulizungumza kuhusu mambo ya xenophobia. Mambo ya xenophobia wamesema kwamba sisi sote ni binadamu na sisi wote ni Waafrika, na kama sisi ni Waafrika, kila mtu ana tabia yake. Wewe una kabila lako, wewe una kabila lake, wewe una kabila lake. South Africa, let's say, kama naweza kusema South Africa ni kama sitaki kufananisha hivyo, lakini naweza kusema South Africa ina makabila mengi kutoka nchi mbalimbali, kwa sababu Waafrika wengi mara nyingi wengi wao watu wa maisha ya kati, maisha ya chini, wanapenda kukimbilia South Africa. Kwa hivyo kule ndio wanahisi labda wanaweza katoka kimaisha na nini. Kwa hivyo kitendo cha kuwa wewe criminal, yani, umeelewa? Ni tabia, ni mtu anaweza akawa, haijalishi unaishi South Africa au wewe ni South Africa ama umetokea nchi fulani. Kwa hivyo mnapokutana watu wengi mnaishi sehemu moja, lazima kutakuwa kuna vitu na tabia tofauti tofauti. Sijui umeelewa? Let's say mimi natoka Tanzania afu mimi mkabaji. Si umeelewa? Alafu nafika pale South Africa. Siwezi, maisha yangu haiwezi kwenda bila kukaba. Sijui tumeelewana? Kwa itabidi nikabe. Na mkaba bahati mbaya na mkaba South Africa. Umeelewa? Na mkaba South Africa, wale jamaa wanakuja kugundua kwamba jamaa alafu katokea Tanzania tu, jamaa. Mbona hapo kuja huko afu tukaba sisi wenyeji inakuwaje? Hakuna umimi, lakini umimi unaweza ukaja baadaye baada ya kuona uonevu unazidi. Sisi tumeelewana? Ila hawafanyi kwa sababu wako proud ya South Africa au kwa sababu wao ni wa South Africa. Inatokea hata mtu wa nchi nyingine, let's say mtu kutoka Nigeria amepigana na mtu mwingine kutoka nchi tofauti na sio South Africa, wakaanzisha ugomvi. Kwa ugomvi uko mmepigana pale, mnauana uana, baadaye lazima umimi utakuwepo. Inakuwaje, mbona tuchafulia nchi, unaelewa? Hata kama South Africa vile vile ni mkorofi. Umeelewa? Kwa hivyo wanamaanisha yoyote anaweza akawa criminal, sio kwa sababu South Africa, sio kwa sababu anatokea Tanzania, sio au anatokea Nigeria. Haisababishi na wenyewe, inasababishwa na population ya watu tofauti tofauti. Unapokuwa onevu unapozidi, lazima umimi unakuwepo. Let's say wewe umemkaribisha mgeni kwako, afu mgeni akaanza kukucontrol, wewe una react vipi? Si lazima utaza, afu hapa kwangu anifanyia hivi, yani lazima itakuja hiyo ya automatically, si ndio? Kwa hivyo tuzoee hivyo vitu, lakini hawafanyi intentionally as in kwamba tunafanya kwa sababu hiyo, hapana. So please, wanasema kwamba unajua nilikwenda kuperform South Africa katika tuzo za Mkaya, ni tuzo za heshima sana pale. Na Yvonne Chaka Chaka alikuwa ni mgeni mwalikwa. Mimi nilikuwa kama performer vile vile, nilikuwa nominated pale katika hizo tuzo. Niliweza kuperform vizuri sana nyimbo ya Aje, watu wakaipenda, na walivyoipenda nimeperform vizuri kwa kweli, na zile moves zangu yule mama mpaka alinyanyuka. Sijamwaga uno lakini ila moves alinyanyuka na akapiga makofi, pamoja na waziri vile vile alikuwepo. Watu wengi walifurahia performance yangu, na kwa hivyo nilivyotoka pale mimi mwenyewe nilitoka nikamfuata kwenye meza yake baada ya kumaliza shughuli zote na kwenda kumsalimia mama.
Mama, napenda kazi zako, nimekuwa hapa muda mrefu sana katika kazi yangu ya muziki, lakini nimekuwa niko kuangalia toka niko mdogo. Nifurahi leo nimekuona. Alifurahi sana, alisikia raha. Akaniambia, mwanangu, hata mimi nimefurahi ulivyo perform na nimependa sauti yako. Nikamwambia basi nitafurahi sana kama nitaweza kufanya kazi na wewe. Akaniambia njoo kesho nyumbani. Immediately alisema hivyo. Umeona? Yaani as in hivyo tu akasema. Kwa hivyo akatupa contact yake, tukaweza kumpigia kesho yake, tukaenda tukarekodi nyimbo. Tukafanya kama rough, lakini nilivyorudi this time nimemaliza kabisa nyimbo. Kwa nadhani fundi hilo umelielewa.